Yaani huyo bosi huko leo nitamkuta amenuna, amejaa, amevimba kama pulizo sijui la wapi. Mimi hata najali basi Kishimba. Mimi ndo Alwatani mwenyewe wa ile kampuni, kampuni ya ngoja kufa na kufufuka, ndo mimi Alwatani. Hata niambia nini yule Jerry? Jina ukimsikia likitamkika utasema mtu ambaye ana ujuzi wake kichwani, kumbe hamna kitu chochote. Anamtegemea Kishimba kwa kila kitu. Kishimba leo hii nikisema kampuni ndo basi, ina maana kila kitu kinakuwa ndo basi tena. Ananitegemea yani hata pumzi. Njoo uwashe kompyuta, unajua hii kompyuta mimi vidole vyangu sijui vidole gani. Bosi sema hujui kuwasha kompyuta, tukusaidie, tukufundishe. Bosi bofya hapa, washa, likiwaka gusa hapa na pale, unajidai. Ha, basi wacha ajue mwenyewe. Jessica, baba yako alikuja. Alikuja mapema sana na alinikuta peke yangu hapa ofisini kwa sababu nilifika kuna ile kazi nilitaka nimalizie. Nikamuuliza ule mzee ana shida gani, akasema amekuja kukuona. Nikamwambia haujafika na kwa leo utachelewa kwa sababu unaenda kumnunulia mdogo wako vifaa vya shule. Basi akasema anahitaji sana kukuona. Alikuwa ni mwenye sura ya masikitiko. Sijui umempigia, sijui umeongea naye, kwa sababu amesema anajitahidi kukutafuta lakini haumjibu kitu chochote na wala hujamwambia kitu chochote. Amekutumia meseji na hiyo meseji hujaijibu. Je, umeona meseji ya baba yako? Umeona alivyokuwa anakutafuta? Jessica, mtafute baba yako. Yawezekana na matatizo rafiki yangu na anataka kuzungumza nawe. Usimwekee roho ngumu kama yeye alivyokufanyia. Zungumza naye utapata suluhu.
Gabriela, hujui huyu baba yangu alitufanya nini mimi na mdogo wangu. Mwache aendelee kuteseka, mwache aendelee kupata anayompata, kwa sababu baba yangu mimi nilimpenda, lakini bora hata alivyonifukuza mimi. Kumsikiliza yule mwanamke na kutufukuza katika nyumba iko kilikuwa ni kitu kibaya sana. Afadhali ya kwangu, narejea tena, afadhali mimi naweza nikapambana na kitu chochote katika maisha. Josephine ni mdogo sana. Kwa nini alimfukuza wakati ule tena usiku? Anakubali mtoto wake hakuna kusoma, anafanyishwa kazi za ndani na mwanamke ambaye amemuoa na kumuita mke wake. Muda wa kusoma Josephine hasomi, lakini mtoto ule mama alikuwa anapewa muda wote anaotaka yeye kusoma. Unafikiri babangu ameshateseka? Hajateseka vya kutosha. Gabriela, najua yule mzee unaweza ukamwonea huruma, lakini bado mimi huruma yangu kwake haipo. Kwa shida ni
Jessica, yawezekana anataka kutubu huyu baba yako na ndio maana akakutafuta. Anawezaje kuacha kukutafuta siku zote hizo akaja kukutafuta sasa? Huoni kwamba ana jambo la muhimu? Sijui, lakini mimi nimeshafikisha ujumbe wangu kama unavyotakiwa kufikishwa. Na usisahau leo tuna ile kazi ambayo Madam Chantel ataichukua. Basi ufanye pati yako na mimi nifanye pati yangu, tuje tuunganishe ili tupeleke kitu ambacho kimekamilika. Jessica, nasisitiza, nenda kamsikilize baba yako. Yawezekana ana kitu cha muhimu cha kukueleza. Yawezekana hajakwambia, lakini iko kitu anataka kuambia sasa hivi. Yawezekana labda ana magonjwa, yawezekana labda kuna kitu kinamuumiza ndani ya moyo wake, yawezekana labda pia ndani ya roho yake amejisikia kwamba amewakosea. Huwezi kujua. Mimi tu nabunia. Nenda kamsikilize baba yako.
Gabriele rafiki yangu, ujumbe wako nimeupokea tena kwa mikono miwili. Kutendea kazi nitajua huko baadaye. Kwa sasa hivi tufanye kazi hiyo ya Madam Chantel, kwa sababu ndo ambayo inaniweka mjini na ndio ambayo inanipa kiburi mimi Jessica kuwa namna ambavyo nipo. Inanisaidia pia kuweza kutimiza mambo ambayo mdogo wangu anahitaji. Kwa hiyo twende nikafanye kazi. Hayo ya baba yangu we aache, nitamalizana naye yule mzee. Mwache kwanza akaikae kidogo, aelewe umuhimu wa watoto, ajue watoto ni hazina.
Watoto ni kitu kizuri, watoto ni kitu kikubwa. Huwezi kucheza nao tu kama unacheza na vitu vingine ambavyo havina thamani. Haiwezekani. Watoto huwezi kumkabidhi mke ambaye hana hata uchungu na watoto wako na akakwambia uwafukuze na ukawafukuza eti kisa unampenda sana. Watoto wako ina maana hauwapendi kama huyo mke wako ambaye umekutana naye ukubwani. Vipi mwenzangu, mbona haraka haraka? Kuna nini ndugu yangu eh? Maanake hiyo miguu unavyoichapa huko chini ta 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 ta, ta, utasema hujavaa viatu. Kuna nini? Mbona haraka haraka? Na mbona umekuja kwa wazee usiku huu eh? Nikuulize tu, ina maana wewe yaani umeona usije mchana ama asubuhi watu wanakuona unakuja usiku. We mwanaume una maana gani eh? Sikiliza nikwambie, mama yako juzi presha ilimpanda jana tu hapa ndo kidogo kajisikia vizuri eh? Halafu sasa hivi unataka kuleta ujinga. Sikiliza nikwambie bro, bora tu urudi kule nyumbani kwako. Huku hatutaki presha, tunataka utulivu wa nafsi, na ndio maana nilitoka kule kwenye Changanyikeni unakokaa we na yule mbuzi mwenzio, nikaja huku nije nipumzike. Kwa hiyo kakangu, huku hatutaki maneno tena, hatutaki maneno kweli kweli. Sijui unanielewa eh? Unanielewa
Naona sasa umekaa, umeanza kushiba sasa eh? Yaani wewe ndo kuniambia kwamba unitaki hapa kwa mzee. Wewe unawezaje kuniambia kwamba wewe unitaki kwa mzee? Una mamlaka gani ambayo umepewa usionitaka kwa mzee? Wewe ni kama nani? Waacha nikwambie we Fatuma, wewe ni Fatuma Kibadule na sio mtoto wa mzee Grayson. Hivi wewe unaona kwamba sisi tunafanana na wewe? Unaona tunafanana na wewe? Ama sasa umemwekea mzee wangu kiini macho cha kuwa mganga, sasa hivi haoni vizuri, yaani anakuona kama mweupe, haoni hata kama we ni mweusi. Ni tofauti kabisa na sisi. Sisi wenzako tumepewa macho madogo kama ya Mchina, wewe ukapewa macho makubwa. Nikuulize tu, bado unaona kwamba sisi tunaweza tukawa tunafanana na wewe? Labda huyo mama yako alienda kwa mtu mwingine akaja akamdanganyishia baba yangu wewe kwamba ni mtoto wake, na yule mzee kwa sababu anapenda watoto akachukua tu.
We bwana, nakujua tokea unavuta bangi. Sasa utaniambia nini? Manake bangi ulizovuta sasa hivi zimepanda mpaka kichwani. Wako watoto wa familia moja, kuna weusi, weupe, rangi zote zile ambazo unazitaka. Iweje mimi nisiwe mtoto wa mzee Grayson? Kwa taarifa yako, mimi ndo mtoto originali wa mzee Grayson. Na kama unafikiri Sikinde eti utanipandisha presha kwa maneno yako, ndugu yangu, umepoteza njia. Nimeshakutana na vitu vingi sana katika dunia hii ambavyo vikanifanya kwamba hata nisiogope tena, nikaona vitu tu vya kawaida. Bwana wewe, wacha tu nikupe ushauri wa bure. Badala ya kukaa hapa na kunisema mimi ambaye nimeshapata baba yangu, nenda kawatafute wanao. Umesikia wewe? Kwanza wanakuchukia we bwana, sijui kama kitu gani. Wewe uliwafanya nini wale watoto? Nilijua we mtu mzima kidogo, basi hata ungekaa ukawatunza wale watoto kidogo, ukawa wewe ndo baba ndo mama yao, yaani wewe tena ukawafukuza watoto wako. Mzee, huna aibu wewe? Yaani kikuangalia wote kakaangu, sijui yani nakuonaje yani.
Mimi ninavuta bangi, Fatuma Kibadule, usinitafute maneno. Nimekuja kwa amani, nimekuja kwa wazazi wangu. Wewe sio mzazi wangu. Umesimama hapa unaanza kuniambia mambo yako ya ujinga. Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule, hivi unajua kuna siku nitakupa makonde, na hayo makonde, yaani hiyo sura itagawanyika. Fatuma Kibadule, huwezi kuniambia kitu chochote. Wewe unajua nini kuhusu watoto wangu? Ama ni nyinyi ambao mnawadanganya watoto wangu mpaka nikiwatafuta siwezi kuwapata eh? Ndo nyinyi mnawadanganya watoto wangu. Mimi ni baba yao, watakuja tu na baba yao. Nikisema niwape laana wale watoto, hawawezi kusogea hata njia moja. Kwa hiyo wewe Fatuma Kibadule, funga mdomo wako, funga hiyo bakuli tena, uifunge na wala isifunguke tena, kwa sababu unachokitafuta na mimi utu, nitakumalizia hasira yote.
Kweli we mganga wa kienyeji, yaani uje unimalizia hasira mimi kwa ujinga wako we mwenyewe eh? Nilikuambia we ugandane na mke wako ufukuze watoto wako. Hey, sijui unanielewa jamani. Hey, tena umenikuta nimepoa, nimepoa kama tui la nazi la kwanza. Maanake ungenikuta kama uji ambao unatokota. We bwana we, ningekutokotesha mpaka maini ya kukate.
Bwana wewe, sikiliza nikupe ushauri wa bure. Huna unachokijua huku duniani, wala hujui umeletwa huku duniani kwa sababu gani. Upo upo tu, yani upo upo tu, hueleweki. Wewe kushoto wapi, kulia wapi, wewe unaenda tu kama yani umefungashwa sijui kitu gani. Ndivyo ulivyo. Sasa utabishana na mimi kitu gani? Yaani hapo najua hata ukunielewa unielewi. Hunielewi. Mimi sijaenda hata shule kusoma. We mwenzangu umesoma, lakini bure ulienda kupoteza pesa za mzee Grayson tu bure. Nikikuangalia na iko kichwa chako kilichokaa utasema kitenesi ambacho kimejitoka makava.
Yaani sijui hata nimesimama hapa kwa sababu gani. Yaani sijioni. Oto nimesimama hapa nafanya nini? Na huyu kinyarukanda. Yaani umekaa hapa, yaani unafungua mdomo kama mtu anayejua kulea watoto. Kumbe we mwenyewe hata watoto huna. Unajua nini kuhusu watoto? Umekaa unapiga kelele tu kama ndege ambaye anatafuta sehemu ya kula. Unadonyoa donyoa, unadonyoa donyoa, donyoa donyoa kama ndege tu. Hivi wewe Fatuma Kibadule, ni bora ukapita ukakaa upande. Shukuru Mungu, shukuru Mungu, mzee Grayson amekuhifadhi, kwa sababu angeacha kukuhifadhi wewe sasa hivi ungeshakufa na magonjwa, ungekufa na magonjwa hata ya zinaa yangekuua, kwa sababu ulikuwa unaenda kata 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 kata. Nishukuru mimi tena, unatakiwa ukiamka asubuhi unapiga magoti unasema, Baba nakushukuru kwa ajili ya Oto alinitoa katika hilo jangwa. Umesikia wewe? Siniletee ujinga na upumbavu hapa.
Sijui umesimama kwa ajili gani, kumbe na wewe uelewi na mimi sielewi. Sijui mizimu hii. Mtu anawatenga watoto wake. Sijui mnanielewa dunia. Mtu anawafukuza watoto wake. Leo hii eti anakuja kwa baba yake. Ah, jamani, dunia hii nimeona vingi, lakini huyu niliyemuona sasa hivi kinyamkera. Na kinyamkera hiki kinatisha, tena kinatisha kweli kweli. Yule mwanamke ambaye mbavu tatu, ambaye nikimshika na kumkumbata katika mikono yangu hivi na nyonga na ua. Hapi ndo aliyekusababisha wewe uondoe watoto wako. Bwana wewe akili kumbe una. Kumbe bozozo, nikajua kweli nina kaka. Mbavu nene. Kumbe mbavu nene mataputapu tu. Hebu nitokee bwana, nenda kawasalimia wazee wako huko. Shoga yangu, kesho watoto wanarudi shuleni. Utawapeleka watoto shuleni. Mimi nilivyoenda nilienda kuwachukua. Sasa mama yao utawapeleka, wakusanye wote. Usimsahau na yule Josephine, mdogo wake Jessica. Ni lazima waende wote. Au watoto unajua huwezi kumtenganisha mmoja. Beba, kusanya watoto wako hao hao hao, pita, peleka shule. Mimi nitaenda kuwaona. Kesho nina kikao cha msingi sana. Na mtoto wangu naye anatakiwa aende shule, lakini najua mama yake yupo, Ndo unaanza sasa majukumu ya umama na kuachia. Mimi huyo na mimi naenda kufanya majukumu ya umama huko ninakoenda kwangu na mume wangu. Upo shoga? Natumai nitakuwa sijakuharibia ratiba zako, utajipanga bwana. Ndio mama unavyoanza, unapanga huku na kule, unafanya ya kwako, si ndio shoga yangu? Yaani Shanteli, unavyopenda kunionea rafiki yangu, ili jua tu lazima utaniambia nianze majukumu ya umama. Haya, mi nitawapeleka watoto shule, wala hata hakuna shida, asubuhi na mapema, na kuhakikishia wataenda shule. Ehe, vipi mambo yako yamefikia wapi? Mjomba alikubali kuja? Manake kitu cha kwanza mjomba inabidi uzungumze naye. Wao ndo wanakuja kutoa mahari. Nimejaribu kuzungumza na baba yangu, sitaki amchaji hela nyingi sana Dorian ama vitu vingi, manake kuna wazazi wanachaji mahari hiyo, utasema sijui anauza ng'ombe ngapi. Kumbe mtoto wake tu mmoja huyo, watu wanashindwa kukaa kwenye ndoa yao na kuendeleza mambo yao vizuri, mahari mpaka inakopwa pesa. Huko kwenye ndoa sasa tutaenda kuishije? Nimemwambia tu kiubinadamu. Shukrani. He? Mimi mwenyewe mjomba wangu nimemwambia hivyo hivyo. Sijakuonea rafiki yangu, lakini wewe tulikubaliana kwamba mi nikienda kuwachukua shule, wewe utawarudisha. Kama una mambo mengi, naweza tu nikawapeleka, nikasitisha alafu baadaye nikaja nikaendelea. Hauna mambo mengi rafiki yangu, utawapeleka tu. Wewe ndo mama mwenyewe. Swala la mjomba hilo halina shida.
Nashukuru sana kwa kumfanyia kaka yangu hivyo. Dorian unajua ni mpole sana, hata kuzungumza kwenyewe hawezi. Lakini haya mambo waga wanakaa mtu na mpenzi wake wanazungumza. Na kule kwa wazazi unapiga spana, manake kuna wazazi wengine jamani, hata kama ni mahari, hata kama ulilea, hata kama ndo chuo na chuo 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 tena. Kumbuka wale watoto wanaenda kuishi, sio mahari za kukomoana jamani, manake kuna mahari nyingine. Mtu mpaka kijasho chembamba kinamtoka kweli, mkopo wa benki anaingia. Ni kweli Shanteli unavyosema, watu wengine wanasahau kwamba kuna kuishi baadaye, kuna kulea familia, kuna kuishi na familia, kuna vitu vingi ndani ya hiyo nyumba vinahitajika viende sawa, lakini hawajui hilo. Rafiki yangu, mimi na wewe tunajua, ila wako wazazi hawalitambui hilo. Lakini tushukuru Mungu tumepata wazazi ambao ni waelewa, wanatuelewa. Haya rafiki yangu, twende nipeleke kwangu, uende kwako. Hiyo gari yangu sijui sasa ndo itakuwa imepona, sijui ndo nini, hata sielewi. Nitajua nikiamka. Daudi mpenzi wangu, kesho tena uje basi, lakini sio kila wakati tunafikia hotelini. Daudi, kesho uje nyumbani kwangu, nitakuandalia chakula kitamu ambacho utakipenda mwenyewe na utaridhika nacho, na kuhakikishia najua kupika. Sio kama huyo mke wako ambaye yuko nyumbani kama pambo, unayesema kazi yake ni urembo, kutengeneza vikucha, sijui vinini. Mtoto, watoto hawajui haya mambo, watu wazima tunayajua. Na kama unavyoniona mimi Daudi, nakusubiria mme wangu. Najua mimi ndo furaha yako, hakuna mtu mwingine ambaye atakupa furaha zaidi yangu mimi. Happy. Na Daudi mume wangu, tokea umetokea katika maisha yangu, yamekuwa ni maisha yenye furaha, yamekuwa ni maisha ambayo yenye tabasamu kali sana. Ndio maana Daudi, nataka na mimi nikufurahishe kwa chakula kitamu, chakula ambacho mkono wa Happy ukiugusa tu, we mwenyewe nakwambia utashangaa sana.
Sawa Happy, nitakuja kesho, lakini ukumbuke haka katoto bado ninaishi nacho, na ndio maana siwezi kukupeleka pale nyumbani, hata kama sikataki, lakini siwezi kunyanyasa mtu kisaikolojia. Mimi ni mwanaume, sio mnyanyasaji wala mchezeaji. Kwa hiyo subiri kwanza nikipeleke taratibu taratibu, alafu nikisha kipeleka taratibu taratibu kakaondoka kenyewe, basi mambo yetu mimi na wewe utahamia pale nyumbani na kuanza majukumu ya umke. Happy. Ila nilichogundua, unaweza ukawa na mapishi mazuri, lakini yale mengine sio mazuri. Haka katoto ni kazuri zaidi. Samahani kama nitakuwa nimekukosea hapo kwenye moyo. Mapishi na mapishi. Happy.
Kwa hiyo mpenzi, unataka kuniambia kwamba mimi kweli unanifananisha na hako katoto? Mpenzi wangu, yawezekana leo sikuwa vizuri, lakini kesho mambo yakawa mazuri zaidi. Daudi, nivumilie. Haunajua nina stress nyingi katika kichwa changu. Nilikotoka huko, mwanaume wangu hakuwa mzuri. Kila wakati alikuwa ananisababishia maumivu ya akili. Kwa hiyo usijali, vitu vitakaa tu sawa na mambo yataenda burudani, wala hata usiwe na shaka. Na kuelewa mpenzi, naelewa unachozungumzia, na niko hapa kama daktari wako tayari kwa kukutibu. Labda leo sijatibu vizuri, kesho naweza nikakutibu vizuri. Pole,